Kusaidia ili container zenyu zitoke kule kwa port. Na mimi najua hiyo ni shida tumekuwa nayo hapa. Mimi mwenyewe nilichukulia kama jukumu langu kwa sababu mlinichagua ku make sure mnarudi kwa biashara sawa sawa. Lakini kwa saa hii mimi najua hata rais akitusaidia hizo mizigo zitoke, kama kuna competition ya Wachina hakuna biashara mtafanya.
Kweli.
Mimi niliona juzi Waziri CS Matiang'i akisema amedeport wa China wa sita. Mimi nataka nimwambie leo, sisi hatuongei juu ya wa Chinese wa sita. Sisi tunaongea juu ya mamia ya watu wametoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa.
Kweli. Kweli.
Na mimi nataka niseme leo, mimi napea serikali masaa 24.
Yes.
Kama hao watu watakuwa wamerudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa, tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi, tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi, sisi tutawatoa, tutawapiga na tutawapeleka airport.
Yes. Yes.
Kazi ya Matiang'i na department ya immigration, kazi yao itakuwa ya kuwachukua airport na kuwapeleka kwao mahali wametoka. Tumekuwa na kesi hapa Kamukunji leo.
Ndio.
Ati mtu kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali.
Yes.
Ukiangalia zile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara.
Ndio.
Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara.
Ndio.
Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo nimetembea na wajumbe wenzangu ambao hata hao wanajua ile shida tuko nayo, kwa sababu vijana wetu hawana kazi.
Yes. Yes. Yes.
Kila siku serikali inasema inatafutia vijana kazi, lakini zile kazi ziko available, watu wa kutoka nje wanachukua.
Ndio.